Karibu tena Super Afya ni kipindi ambacho kinakufululizia vipindi tofauti tofauti vya kujua afya yako leo, kesho na hata kesho kutwa. Kama nilivyokujuza awali kwamba leo tuko hospitali ya Mwananyamala, hospitali ya mkoa, lakini hospitali hii iko wilaya ya Kinondoni. Tupo hapa kitengo cha kutolea dawa za methadone. Tunajijumuisha na wale ambao wenye uathirika wa matumizi ya madawa ya kulevya. Sasa tunaye manager hapa wa kitengo hiki anaitwa Dr. Hongo. Yeye atajitambulisha kwa ufasaha zaidi na atatuambia kwenye kitengo chake kuna nini hasa kinahudumia na wagonjwa wa aina gani wanapokelewa hapa au watu wa aina gani ambao wameathiriwa wanapokelewa hapa. Je, ni wa madawa kulevya tu au wavutaji sigara tu au watu wa aina gani? Yeye atatufafanulia. Tutamuuliza pia maswali mawili matatu ili ya kufaidisha wewe mtazamaji na msikilizaji wa kipindi cha Super Afya, kipindi ambacho kinakujia kutoka Fresh TV. Karibu sana Dr. Hongo.
Asante sana.
Habari ya kazi?
Nzuri, habari yako?
Mungu yu mwema kabisa. Naona unaendelea na kazi za kila siku.
Tunamshukuru Mungu.
Ndio.
Yeah.
Hebu jitambulishe kwa watazamaji wakufahamu wewe ni nani na uko hapa kama nani na unafanya nini hapa. Karibu.
Kwa jina naitwa Dr. Sostus Geoff Hongo, ni mtaalamu wa afya ya akili na utengemao, lakini vile vile ni in charge wa kliniki ya Methadone kwa ujumla wake, pamoja na simamia kliniki ya Methadone pamoja na kliniki ya afya ya akili kwa ujumla wake. Kwenye kliniki ya Methadone ambayo tunaita kama MAT Clinic kwa maana Medical Assistance Therapy, tunatoa tiba saidizi kwa waraibu wa madawa ya kulevya aina ya heroin, kwa maana kwamba zile dawa za kulevya kutoka kwenye grupu la opioid ambao ndani yake kuna heroin, lakini vile vile wale ambao wana utegemezi wa dawa za hospitali kwa bahati mbaya, mfano kuna watu wana utegemezi wa dawa za hospitali kama pethidine, hizi dawa za maumivu, lakini zimetengenezwa kwa kiwango kidogo. Kuna dawa aina opioid ambayo ina uraibu, kwa maana ukiitumia ndivyo sivyo, yenyewe imetengenezwa kwa ajili ya maumivu makali. Kwa hiyo inatokea baadhi ya watu wanaitumia ndivyo sivyo, kwa baadaye wanapata utegemezi wa hiyo dawa. Lakini kuna dawa inaitwa tramadol, ni ya maumivu, lakini yenyewe vile vile ukiitumia kwa muda mrefu inakupa utegemezi. Kwa hiyo pamoja na hawa ambao wanaotumia madawa kulevya aina ya heroin, hawa wote hii dawa ya methadone inawasaidia kuacha uraibu, kwa maana inawatoa katika utegemezi na kuwarudisha katika hali ya sio utegemezi na kurudi katika maisha yao ya kawaida.
Labda Dr. Hongo, hebu tuone kwanza kabla hatujaenda mbali sana, tuangalie kwa sasa hivi takwimu za hawa watumiaji wa madawa ya methadone, tukizungumzia zaidi kwenye upande wa madawa ya kulevya, kiwango chao kikoje hasa sasa hivi?
Yeah. Kiwango tuseme kila siku tunavyozidi kwenda na mambo yanazidi. Nakumbuka huu sisi tuko mwaka wa 10 tangu tuanze huduma hii, tulianza nakumbuka 2012. Kwa hiyo mpaka sasa hivi 2022 ni mwaka wa 10. Kwa hiyo tulianza na watu wachache, lakini mpaka sasa hivi tunapozungumza tumeshasajili jumla ya waraibu karibu 3,000, ambapo wanaokunywa dawa kila siku ni wana range kati ya 1,400 na 1,400 mpaka 1,400 na tuseme mpaka 1,500, au ni kila siku wanakuja kunywa dawa. Na kila siku tunaendelea kusajili client wapya. Maana yake nini? Kwamba bado changamoto hii kwenye jamii bado ni kubwa. Pamoja na kwamba kila siku tunawasajili hapa, lakini bado kila siku wanasajiliwa Temeke, bado kila siku wanasajiliwa kwenye hospitali ya Muhimbili, kwa sababu katika jiji la Dar es Salaam kliniki ziko tatu. Kwa hiyo tatizo bado kubwa, na sisi tunatoa msaada kwa wale ambao tayari wameshaathirika na madawa ya kulevya.
Okay, tuzungumzie methadone daktari.
Yes.
Methadone yenyewe kama methadone ni nini? Maana wengi hawajui methadone.
Asante kwa swali zuri. Methadone kama nilivyosema awali, methadone ni tiba saidizi kwa waraibu wa madawa ya kulevya aina ya heroin. Yenyewe ni kama nilivyosema ni tiba, kwa maana inaondoa ile hali ya uraibu, kwa maana kwamba unajua mraibu wa madawa ya kulevya anashindwa kuacha mwenyewe kama mwenyewe, kwa sababu anapokuwa amevuta unga, kuna hali ambayo anaipata yeye, kujisikia vizuri, kujisikia fresh. Anapoacha kutumia yale madawa ya kulevya aina ya heroin, huwa anapata maumivu makali sana mwilini, ambayo katika hali ya kibinadamu ya kawaida hawezi kuvumilika.
Kwa hiyo inabidi apambane apate hela, apambane avute tena unga ili yale maumivu yaweze kuondoka. Kwa hiyo dawa methadone inaenda kutibu yale maumivu. Kwa hiyo anapokunywa methadone anakuwa hana tena sababu ya kuvuta unga, kwa sababu yale maumivu ambayo anayapata anapokuwa once hajavuta yanadhibitiwa na dawa ya methadone. Kwa hiyo methadone inamfanya asiwe na maumivu, lakini methadone yenyewe kwa kuwa si dawa ya kulevya inamfanya kuwa na utimamu wa kiakili, anaweza kujitambua, alikuwa aoge anaoga, alikuwa anaiba anaacha wizi, alikuwa na tabia za ajabu ajabu zile tunaita tabia hatarishi, anaacha kufanya tabia hatarishi. Kwa hiyo inamweka katika hali yake ya ukamilifu na kujitambua, na anza mabadiliko yale sasa ya kitabia anaanza kuonekana pindi anapoanza tiba ya methadone. Hiyo kwa ufupi ndivyo jinsi tiba ya methadone inavyofanya kazi.
Methadone. Wana kempu maalum hapa Mwananyamala
Tiba ya methadone hii inatolewa kliniki tu. Kwa hiyo mgonjwa au client ambaye anatumia tiba hii anapaswa kila siku lazima aje hapa hapa. Kwa hiyo anakuja na kurudi nyumbani, anakuja na kurudi nyumbani. Kwa hiyo huduma tunayotoa tunaweza kusema tunatoa huduma ya outpatient, kwa maana ya huduma ya nje, kwa maana mtu anatoka nyumbani anakuja anapata huduma na anaendelea kurudi nyumbani au kuendelea kufanya shughuli zake.
ya nje.
Kwa hiyo changamoto yake kubwa ni hiyo kwamba lazima muhusika au mraibu atakuwa na hiyo tabu ya kuja kila siku kituoni kwetu hapa kupata hiyo tiba ya methadone.
Sasa tukiangalia hawa mara nyingi wa matumizi ya madawa ya kulevya wengi sana, na wengine utakuta labda wametelekezwa na familia zao. Wale ambao hawana huo uwezo sasa kusema labda mtu anakaa yuko mbali sasa na Mwananyamala na anahitajika kuja kila siku kupata hii huduma, hao mnawasaidiaje?
Kufikia level ya kuwa mraibu, maana yake tayari ushakuwa mgonjwa, kwamba wewe huna uwezo tena wa kujidhibiti na matumizi yako madawa ya kulevya, unatumia madawa ya kulevya kwa sababu tayari ushakuwa ni ugonjwa kwako. Lakini tunachokifanya ni kwamba serikali imejitahidi kufanya kitu, wameweza kufungua baadhi ya tunaita satellite clinic, kliniki vidogo vidogo ambavyo ni kama mtoto wa kliniki mama ya hapa. Kwa hiyo walichofanya, mfano kama Mwananyamala hapa wamefungua kliniki ndogo iko hapa Tegeta. Kwa hiyo kwa wale watu ambao wanatoka maeneo ya Bunju, Bagamoyo, Kijitonyama, Kawe, wao watakuwa tunawasogezea wakanywe pale Tegeta. Wale Mbagala tukawa tumefungua kituo pale Rangi Tatu round table. Kwa watu wanaokaa Mbagala, Maji Matitu, sijui huko kote, wao watakuwa wananywa dawa pale. Hivyo hivyo Kigamboni imefunguliwa. Kwa hiyo watu wanaokaa Kigamboni watakuwa wanafaidika na Kigamboni. Kwa hiyo sisi kama kliniki mama tuna orodha zile client hawa wametokea Tegeta. Tunafanya decongestion ili kuwapunguza, ili kuwapa nafasi kwa wale ambao wapya wapate nafasi ya kukaa. Kwa hiyo ndio juhudi ambayo serikali imefanya kuweza kuwasaidia wale ambao wanakaa mbali, basi wafaidike na vituo vya satellite, alafu hao wapya waweze kuingia katika kituo mama hapa.
Mabadiliko ya hawa waathirika wa madawa ya kulevya na waathirika wengine baada ya kutumia hizi methadone wanazozitumia, mabadiliko yao huwa yanaanza baada ya muda gani?
Asante kwa swali zuri. Kwa bahati mbaya au tuseme kwa bahati mbaya, madawa ya kulevya wengi wanakuwa wanatumia madawa ya kulevya kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo wanakuja hapa wakiwa tayari wengi walishaharibikiwa. Kwa hiyo hata hii tiba ya methadone ili iweze kumrudisha katika hali yake ya kawaida ninachukua muda mrefu. Tunasema kiwango muda isiwe chini ya miaka 2. Kumaliza, mtu anaweza akamaliza tiba baada ya miaka 2, lakini inaweza ikawa zaidi ya miaka 2. Kwa mtu kuwa yuko vizuri kabisa kurudi katika hali yake ya binadamu, kuacha methadone na kuacha madawa. Lakini mabadiliko ya kitabia, mara nyingi mtu anapoanza tiba hapa, kwa sababu tunamshauri na saa, lakini vile vile nje na utoaji tiba ya methadone kwenye kituo vile vile hao wanufaika vile vile kwa wanufaika na wanapokuwa na matatizo mengine ya kiafya, vile vile wanapata msaada kwenye kituo chetu hapa hapa.
Mtu ambaye anayetumia dawa za methadone sasa baada ya huo muda wa matibabu kuisha,
Ndio.
ana uwezekano tena kurudi kule kwenye kutumia tena madawa ya kulevya?
Uwezekano huo upo. Uwezekano huo upo, tunasema katika safari hii ya tunaita ya upataji nafuu au recovery katika uraibu wa madawa ya kulevya, unahitaji sapoti kubwa sana ya family kwanza, sapoti kubwa sana ya jamii unaoishi, sapoti kubwa sana ya kidini. Kwa hiyo kama huyu mtu mraibu ambaye atakuwa ametoka hapa kwenye ametoka kwenye amemaliza matibabu yake, amerudi nyumbani, alafu akakosa sapoti ya kutosha kutoka nyumbani kwenye family, Akakosa support ya kutosha kutoka kwa watu wanaomzunguka, akakosa support ya kutosha kutoka kwenye jamii, huyu mtu uwezekano wa kurudi unakuwa ni mkubwa sana, kwa sababu anakuwa na stress, anakuwa na mawazo, na akiwa na mawazo anakumbuka kwamba mimi kitu pekee ambacho kilikuwa kinanifariji ni madawa. Kwa hiyo mara moja anarudi kwenye madawa kwa kuamini kwamba ndio kitu ambacho kinachompa faraja. Lakini akipata support, familia ikampokea, ikaona amebadilika, wakamtafutia shughuli ya kufanya, wengine wakampeleka labda mahali pakatisha masomo, akampeleka shuleni akamaliza masomo yake, akatafutiwa shughuli, mara nyingi wanakuwa wanapona moja kwa moja. Kwa hiyo tendency au tuseme probability ya kurudi au kutorudi ipo, lakini inategemea na hizo factor nilizozungumza. Kama zikiwa positive zinakuwa zinamlinda, lakini akikosa hizo support inakuwa kwake ni hasara.
Mm.
Mara nyingi wanarudi, na wapo ambao wengi wamemaliza na wanarudi. Na rate niseme ya kurudi kwa sasa hivi imekuwa kubwa, kwa sababu vijana wengi kila siku, naweza kusema kila siku tunapokea vijana ambao wanarudia, wamerelapse si chini ya wawili
Mm. Mm. Kwa siku.
kwa siku. Na pia tushangae kwa sababu hata nature yenyewe ya ugonjwa huu wa addiction ni nature ambayo ina tabia ya kujirudia.
Mm.
Kwa hiyo mtu anaacha, anapumzika, baadaye anarudia. Mtu anaacha, anapumzika, anarudia. Kwa hiyo mara nyingi wanaporudia tunawa encourage kwamba msikate tamaa. Hii ni safari ndefu, ina ups and down, mnakuteleza na kusimama. Kwa hiyo tunatia moyo, mwisho wa siku mtu anarudia mara mbili mara tatu, akifanikiwa tena mara mwisho anakuwa arudi tena.
Mm. Yuko
Yeah. Lakini kwa kurudia kurudia, ile ni jambo la kawaida sana kwa tatizo hili.
Changamoto ya wale watu ambao wanaokuja hapa kliniki kuacha kukatisha dawa au kutokuja kabisa kuendeleza hizo dawa, mnaikava vipi hiyo changamoto?
Changamoto ni kubwa, na hiyo tunasema katika changamoto kubwa ambayo inatukabili katika kliniki zetu za methadone ni hizo tunasema defaulters, kwa maana ya watoro. Sasa sababu zinakuwa nyingi kwa sababu vijana wengi hawana kazi.
Mm.
Mtu anaweza kuwa kwenye mradi akakaa mwaka mmoja, miezi 6, akawa amepata kidogo, hali imekuwa nzuri, anapata kazi.
Mm.
Baada anapata kazi, bwana tunatakiwa tusafiri twende kwenye utingo, bwana nataka kuchukua utingo twende Zambia.
Mm.
Kwa kweli hajifikiri mara mbili. Anaingia kwenye utingo anaenda. Kwa hiyo akipata kazi hivi ya kibarua, bwana nataka kwenda Morogoro, anaenda. Akipatikana kazi sijui kwenye machimbo, anaenda.
Mm.
Kwa hiyo akienda maana kashatoka kwenye tiba.
Kashatoka.
Kwa hiyo atafanya kule mpaka hali itapokuwa mbaya au atapokuwa amefeli, ndo anajikuta anarudi tena.
Anarudi tena.
Kwa hiyo hapo changamoto kubwa ni hiyo kwamba kwa sababu vijana wengi hawana kazi, vijana wengi elimu yao imekuwa chini, wana changamoto hiyo ya kupata ajira.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakati mwingine akiwa kwenye mradi lakini ikipatikana kana nafasi kidogo cha yeye kupata 2000 3000, basi yuko radhi kuacha matibabu kwa muda akafanya ile ili apate chochote, alafu baadaye anarudi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yarudi.
Hawezi kurudi.
Kwa hiyo ndio imekuwa changamoto kubwa sana jinsi ya kuwakabili au jinsi ya kudhibiti utoro katika tiba hii imekuwa ngumu, kwa sababu mradi kama mradi hauna package au hauna kazi maalum kwa ajili ya hao vijana, kwamba wao sisi tunatoa tu huduma ya tiba, mambo mengine yaendelee mwenyewe.
Mm.
Kwa hiyo ndio imekuwa changamoto kubwa, kwa sababu namba kiasi asilimia karibia 90 wao ni jobless.
Mm.
Kwa hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tunaipata katika mradi huu, utoro umekuwa mwingi sana.
Okay. Mbali na hiyo sasa, kama kuna changamoto nyingine zaidi ambazo mnazokumbana nazo?
Changamoto nyingine ni kwamba dawa ya methadone ni imekuwa maalum tu kwa ajili ya aina ya dawa moja tu ya heroin, lakini kwa bahati mbaya vijana wengi ambao wanapata tiba hapa wana uraibu wa zaidi ya ulevi mmoja.
Mm.
Wengi asilimia 90 naweza kusema mpaka 95, wengi anakuwa na changamoto ya uraibu wa heroin, lakini vile na changamoto ya uraibu ya bangi, lakini ana changamoto ya uraibu wa pombe. Sasa kwa bahati mbaya hii dawa yetu haitibu pombe, haitibu bangi, haitibu tumbaku.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo changamoto tunaipata ni kwamba vijana wengi dawa imewasaidia kuacha kuvuta heroin, lakini bado wengi wana changamoto ya ulevi wa pombe, wengi wana changamoto ya uvutaji bangi ambao tunajaribu kupambana nao kwa kufanya counseling, lakini bado tunasema tunazidiwa kwa namba kubwa, bado wana changamoto ya vilevi vingine.
Mm. Mm. Dr. Ongo, neno lako la mwisho na ushauri wako kwa jamii.
Mimi niseme nyinyi kama vyombo vya habari mtusaidie kuendelea kutangaza huduma hii, kwa sababu bado jamii bado ina changamoto ya kutokuwa na ufahamu wa kutosha juu ya changamoto ya madawa ya kulevya.
Mm.
Kuamini kwamba kumbe changamoto hii inatibika kihospitali, kwa sababu bado kuna vijana wengi wanapelekwa katika waganga wa kienyeji, lakini wengine wanaachwa, jamii na wakatia tamaa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tutoe wito vyombo vya habari mtutangaze sana, Hizi taarifa kwa katika kila jamii, katika kila ngazi, ili watu wapate ufahamu wa kutosha juu ya changamoto hii kwamba inatibika, wasiwakatie tamaa, hao vijana wanabadilika. Wanabadilika kabisa kabisa kabisa. Kubwa mimi ni hilo tu kwamba elimu endelee kusambaa katika jamii, katika level zote, ili waweze kuleta, wawalete huko walengwa, ili tuweze kuwasaidia. Hilo ndio kubwa langu ambalo naweza kulisema.